Na tukisonga mbele, Dogecoin ni sarafu dijitali ya nne kwa umaarufu duniani na inaendelea kuvuna wawekezaji. Kuongezeka kwa wawekezaji wanaochangamkia biashara ya sarafu hizi kila kuchao kunaendelea kubadili mtindo wa biashara za sarafu dijitali.
Dogecoin ni sarafu mpya ya kidijitali ambayo imeendelea kupata umaarufu kila uchao. Thamani yake imeendelea kupanda tangu mwisho wa mwezi Januari na sasa inashikilia nafasi ya nne kwa sarafu za kidijitali maarufu zaidi duniani. Kuongezeka kwa bei yake kwa sasa kumechochewa na kiasi kikubwa na hatua ya mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Tesla Elon Musk ya kuchapisha mara kwa mara habari kuhusu sarafu hiyo kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu ya umaarufu wa Musk, mmoja wa watu tajiri zaidi duniani, sarafu hiyo imeendelea kuibua ari ya kipekee kwa wawekezaji wa ngazi mbalimbali na hivyo kuifanya bei yake kupanda kwa kasi na umaarufu wake kuongezeka. Da Hongfei ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya teknolojia ya Ochain.
Dogecoin is outperformed most of the cryptocurrencies. I think the biggest reason is it started as a joke. It's internet meme, and people don't take it very seriously.
Sababu kuu ni ongezeko la biashara kwenye soko la sarafu za digitali. Dogecoin imeshinda sarafu nyingi za digitali.
So many KOLs, many celebrities, they are willing to say something for the Dogecoin.
Nadhani sababu kubwa ni kwamba ilianza kama utani, ni wa mtandao na watu hawaichukulii kwa uzito sana, lakini watu wengi mashuhuri wako tayari kuzungumzia swala hilo kwa jamii ya Dogecoin.
Lakini licha ya kupata umaarufu kwa kasi, wataalamu wanaonya kwamba huenda biashara hiyo ikasambaratika. Hofu ya athari kama hiyo ndiyo sababu biashara ya sarafu ya kidijitali ni haramu nchini China. Dai Xiaobo ni mtafiti katika chuo cha sayansi ya jamii cha Shanghai.
不认同这种交易，是因为我们目前对这种货币的认知还无 法纳管，就是从政 府来说，它目前因此呢，它一旦发 生价格波 动以后，可能会给这 个经济 货币系统各方面带来影响。
Sababu ambayo hatuhalalishi wala kutambua sarafu za kripto ni kwamba hatuwezi kudhibiti biashara zao. Mara tu kushuka kwa thamani kunapotokea, uchumi wote na soko la pesa unaathiriwa. Kwa mtazamo wa serikali, utapeli wa kifedha, biashara haramu na ulaghai wa ushuru katika uagizaji bidhaa za nje pia unaweza kutokea wakati wa biashara ya sarafu ya kripto.
那么第二个角度来看的话呢，就是从政府角 度来看的话呢，它特别是 像黑钱啊，像这种非法交易啊，还有就 是 进口出口的偷税漏税啊。
Tayari kuna ishara za hatari zinazojitokeza kwa biashara hiyo kufuatia kauli ya utani aliyoitoa Musk mwishoni mwa wiki kwamba anafanya biashara na Dogecoin tu kama kazi yake ya ziada. Thamani ya sarafu hiyo ilishuka kwa haraka kwa asilimia 40.
And then here, started purchase locations emerging as a location someone started to purchase.
Takwimu za hivi karibuni za soko la pesa zinaonyesha kwamba hata sarafu za dijitali inayofahamika zaidi ya Bitcoin pia inayumbaumba baada ya kunawiri mwezi Aprili.
And I've copied and pasted my Bitcoin.
Hongfei anasema hiyo ni kwa manufaa ya Dogecoin. Kama zilivyo biashara nyingine, kupanda au kushuka kwa umaarufu na thamani yake Dogecoin kutategemea vigezo kadhaa.
Related to that order number.
Masoko mengi katika nchi zinazoendelea zikiwa ni pamoja na za bara la Afrika yanatazama kwa karibu mwenendo wa Dogecoin ambayo inaonyesha ishara ya kubadilisha taswira.